Jeshi la Polisi mkoani Simiyu limetoa onyo kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu pamoja na Singida waliopata vibarua katika mradi wa ujenzi wa daraja la mto Sibiti unaounganisha mikoa hiyo miwili kuacha tabia ya wizi wa vifaa vya ujenzi wa daraja hilo. Onyo hilo limetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu alipotembelea ujenzi wa daraja hilo na kupewa taarifa ya wizi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo saruji, mafuta ya nondo, mafuta, nondo na vyuma zaidi ya 3,000. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Akiwa katika daraja hilo lililopo mpakani mwa mkoa wa Simiyu na Singida, kamanda wa polisi ameagiza kikosi cha upelelezi mkoa wa Simiyu kufika eneo hilo mara kwa mara ili kuwabaini wahalifu hao.
Wanakuja chomoa moja mbili kwa siku, huwezi nani hesabu kila siku kwa sababu ilikuwa nyingi, labda kuna 500, labda kuna 1,000 iko pale, unapoteza kama 3,000.
Naagiza mje mara nyingi iwezekanavyo sehemu ambazo ni receivers hapa, hiyo ni center kubwa, tafuta wale watu wanaopokea hivi vitu, wala hitaji PhD hapa, ni rahisi tu, tunaenda anayepokea mafuta umetoa wapi, na wanajulikana wananchi wako wema tu.
Sasa kwanza kuiba ni kosa, sio kweli? Kweli. Sasa kwa nini mtu anakuwa na tabia ya wizi alafu ni mtu mzima? Kwa hiyo hatutarudia tena kuja hapa kuongelea swala hili la wizi wa vifaa vya ujenzi kwenye daraja hili.
Baadhi ya wafanyakazi katika mradi huo kutoka mkoa wa Simiyu na Singida wanatoa maoni yao.
Miaka 20 tulikuwa tunaombea daraja hili la mto Sibiti ambayo limetupa shida sana, na mpaka sasa hivi nilivyokuwa nimeona katika hali hii, ninawaomba wafanyakazi wenzangu, vijana wenzangu, naona kwa kweli tuwe makini kwenye shughuli zetu.
Ujenzi wa daraja hili unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Januari 2019. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.